Namba zangu za simu mnazijua, ninaozesha huyu binti. Ukipinduka mwaka huu siozeshi tena, atakaa kusimamia miradi yangu. Karibu mwanangu.
Jamani, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Shamsa Ford, ndio jina langu halisi hilo nalofahamika kwenye movie pia. Wengi wanajua Shamsa Ford, lakini jina nililotala zaidi ni Cha Usiku kutokana na movie ambayo nilichezaga kipindi kile. Lakini pia kwenye Panguso najulikana kama Sikujua. Si ndio ndio? Yeah, Sikujua. Kwanza kabisa ningependa tu nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Panguso, dadi wangu Pe Mafufu, kwa kunipa nafasi kucheza katika Panguso kipindi kile, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wana vipaji, lakini akaona kwa Shamsa kuna kitu fulani ambacho anacho. So nakushukuru sana dadi, na mimi nilifanya kazi vizuri na nilitendea haki, nilivaa husika, kikweli ni nzuri sana. Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote kwamba msiache kujiunga kwenye Swahili Flix. Na hisi dadi ashaelezea jinsi ya kujiunga na kuona tamthilia ya Panguso. Ni tamthilia nzuri sana, huwezi kujutia 1000 yako ambayo unaitoa. Ni nzuri, inaelimisha, inaburudisha. Unajua la ya tamthilia uangalie huku unafurahi, unacheka, unajifunza. So unaangalia kitu kigumu kushinda maisha yako mpaka unaamua kupotezea huko. So Panguso ni kitu ambacho unajifunza, inakuelimisha na unafurahi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kuongea, dadi kashamaliza vyote, lakini all in all, jamani, mjiunge wa Tanzania, muangalie Panguso, ni tamthilia nzuri sana, nawapenda sana. Sina mengi.
Mambo Shamsa?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Saumu kali.
Sana.
Chungu cha ngapi sasa hivi?
Leo cha 13 na hisi 13 au 14.
Yes. Yeah, tuko kwenye press conference ya kuzungumzia series mpya ya Panguso ambayo inaenda kuonekana Swahiliflix. Labda una kitu gani cha kusema kuhusu Panguso?
Ni tamthilia nzuri, mimi nachoomba tu Watanzania waiangalie kwa sababu pia ni ombi ya Watanzania waliomba irudiwe Panguso waione, kuna wengine ambao iliwapita wakabaki tu wanasimuliwa. So ni nafasi pekee ambayo kwa Mtanzania ambaye hajawahi kuiona aione, na yule ambaye aliiona lakini juu juu ataiona vizuri.
Labda ni sini gani ambayo unaipenda sana kwenye Panguso?
Napenda sini zote, lakini napenda sini ambayo nilipogundua mamangu anatembea na bwanangu. So ile kwangu ni the best scene ever.
Kuna ukweli wowote, kuna kitu ambacho kisha kutokea labda rafiki yako akatembea na bwanako?
Haijai kutokea kikweli.
Na ikitokea nasikia una mabalaa wewe.
Akitokea ni fresh tu, hamna haja kugombana. Unagombana nini sasa? Si ameamua kufanya bwana.
Yes, hongera. Jimmy pia amezungumzia swala la serikali hapa kutoa support kwa Bongo Movie. Neno lako pia kwa Mama Samia.
Mi nachoomba tu Mheshimiwa Rais ajue kwamba hii tasnia ya filamu ni tasnia ambayo imeajiri watu wengi ambao wanategemea na maisha kama sisi wengine tunasomesha, tunategemea na familia kwa ajili ya hii sanaa. So mi naomba waiangalie kwenye jicho la pili, wawekezaji wanapokuja basi pia waweke wawekezaji wengine ambao watawekeza kwenye filamu, kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya wasambazaji. Kwa hiyo endapo wasambazaji wakiwa wengi, hata sisi tutakuwa tunauza kazi kwa kulinga, kwa kujidai, tofauti na hivyo wakiwa wachache, na maana mtu unatengeneza kazi katika mazingira magumu afu unaenda kuuza kitu chako huku mtu ananunua na kulingia. So yeah. Kwa hiyo mimi ningeomba Mama Samia tusaidie, angalie jicho la pili kwenye sanaa. Ni sanaa imeajiri watu wengi sana kikweli, na watu wanaendesha maisha kupitia sanaa, yani ni kiwanda pia.
Tutegemee kukuona pia, tutegemee kuona series yako kwenye Swahiliflix. Wewe kama
Inshallah, inshallah, inshallah.
Ushaandaa au bado?
Bado ila inshallah very soon.
Asante.
Asante.